Haleluya. Rekeshakataramagandereke mazina rakozakatarabashandararaba.
Me up for I
Wewe ni mfalme milele, wewe ni mfalme milele, wewe ni mfalme milele.
you raise me up, Lord.
Unatawala maisha yetu, unatawala mbingu na dunia, unatawala hata wafalme. Bwana, umeinuliwa juu sana. Ramazeke maganda ramazina rekeshakata ramagande reke mazai. In the mighty name of Jesus. O ramazeke mazikiri mazina rakasheke tarababaganda riko yanta ramazikiri mazai. In the mighty name of Jesus. You're worthy, O God. You're worthy, O Father. You're worthy, Ebenezer. You're worthy, Ramasheke Maganda. You're worthy, King of Kings. You're worthy, Lord of Lords. O Rabasheke Taramaganda. Katika jina la Yesu. Wewe ndiye Mungu wetu. Wewe ndiye mfalme wetu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, King of Kings. Uramasheke magandara rabozikiri mazai. Rekeshakatara magandereke mazina. In the mighty name of Jesus. Oh, hallelujah. Uramazeke mazikari babashandararaba. Katika jina la Yesu. Thank you, Father. Mungu Baba, tunakuomba jioni ya leo. Tunapoanza Mungu wetu ibada yetu ya jioni ya leo, tunaomba uwepo wako, tunaomba nguvu zako, tunaomba kuhekimishwa na wewe, tunaomba Bwana ufunuo, kwa sababu ufunuo ndio Bwana utaleta Bwana kufunguliwa.
Oh,
Ufunuo utaleta Bwana hata hatima zetu. Ufunuo Bwana utaleta hata baraka ambazo haziandamani na hofu.
lift me up,
Asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako.
tomorrow.
Oh my Father, my God, we receive your presence this evening, that you will guide us, Lord, and let your presence be with us in the mighty name of Jesus.
I am strong in
Amen. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ni jioni njema, tuko kwenye nyumba ya Mungu na tuko hapa kwa sababu tumejua siri. Hatuko hapa blindly, no. We are here because we know what happens in our lives when we come in this place. And it is not just a place, it is the altar of God. It is the house of God that has been set apart and given the name, the house of God. And therefore we know when we come here, the owner of the house is God. And just like you can visit somebody in their homes, and they can be able even to provide for you the best meals, the best drinks, and even to see that you're comfortable in their homes. What about our God? When we come here, we know He's going to feed us the best food. He's going to give us comfort where we were fearful. And therefore, when we come here, we know, even in the midst of our needs, when we come here, the answer will come. God directs us. God speaks to us in different ways. God speaks to us even as we worship. God speaks to us even when we listen to His word. God speaks to us when we listen to testimonies. So when we are here, we know anything can happen. And not an evil thing, a good thing. For He has good plans over our lives. Hallelujah. He is our light and our salvation. And I always like praying and saying, my Father, my God, let your light shine on my way. Let your light shine on my feet, so that the light of the Lord is going to illuminate my day. Wherever I go, I know that the light of the Lord and the salvation of the Lord is going before me, preparing a way for me, and therefore no darkness can be able to stand in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo jioni ya leo nafurahia Mungu kwa wale ambao wameweza kufika hapa jioni ya leo, na tuko na neno nataka tu tusome lituongoze kuomba, tukitayarisha mioyo yetu kusikiza neno la Bwana jioni ya leo katika jina la Yesu. Na hata tunapoendelea kuomba, I want to give you an assurance, it's not in vain that you are here. Bwana asifiwe.
Amen.
Every time the heaven, when the door I know this evening heaven is asking who is there so that we can receive the table which the Lord has prepared for us. So neno la Bwana linasema Zaburi 5 inasema hivi: E Bwana, uyasikilize maneno yangu, ukuangalie kutafakari kwangu, uisikie sauti ya kilio changu. E mfalme wangu na Mungu wangu, kwa maana wewe ndiye nikuombaye. Haleluya! What a powerful word. Ati tunaposoma hii tunajua kwamba tunaambia Bwana jioni ya leo, ewe Bwana, sikiliza maneno yetu. Haleluya! Wewe ambaye unajua hata kutafakari kwetu, wewe ambaye unajua hata yale maneno siwezi tamka na mdomo, nisikilize jioni ya leo. Haleluya! Uisikie sauti ya kilio changu. Na ninajua wakati ule tunakuja kuomba, kuna kuanga na kilio ndani yetu, ingine hata huwezi kuinena. Saa ingine tunakaa kama Hana. We are told by the word of the Lord that when Hannah was praying at Shiloh, it reached a point that alikaa kama ni kulewa, maneno yale yananena hayaeleweki. Bwana asifiwe. Nasi kuna wakati tukikuja kwenye nyumba ya Bwana tunaomba, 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 lakini kile kilio kilichoko ndani yetu ni maneno ambayo hata your neighbor hawezi kuelewa. Ni kilio ambacho kinakuanga kinatoka kutoka kwa mioyo yetu, lakini neno la Bwana linasema, Bwana nakuomba uisikie sauti ya kilio changu. Bwana asifiwe. It is only God who can understand the voice or the sound from our cry. Bwana asifiwe. Ya kwamba saa ile unalilia Bwana, hicho kilio yeye hasikii kama ni kilio. Jirani anaweza sikia ukilia ukisema oh, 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 lakini kwa Mungu yeye anaelewa. Bwana asifiwe. Inafika kwake kama ombi. Haleluya. Bwana asifiwe. Uisikie sauti ya kilio changu, yeye atasikia. Na unajua kusikia kwa Bwana anaelewa. Bwana asifiwe. Inaendelea, ee mfalme wangu na Mungu wangu, kwa maana wewe ndiye nikuombaye. As we have come in the house of the Lord, hatujakuja kuomba mwanadamu, hatujakuja kutafuta nguvu ati zingine. Ni Mungu pekee tumekuja kuomba, na kwa hivyo tunamsihi jioni ya leo, mfalme wetu, Mungu wetu, kwa maana wewe ndiwe tumekuja kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. We know that because ni Mungu ninaomba, sio mwanadamu. Kwa sababu ni Mungu ninaomba, ni nguvu zake natafuta, sio nguvu zingine. Nikimuita jioni ya leo atanisikia. Na ni kwa nini? Wakati wowote ukiita Bwana, yeye husikia. Asubuhi umemuita, mchana ukamuita, jioni umekuja kumuita, kabla ulale unamuita, usiku wa manane unamuita, tena asubuhi unamuita. Bwana asifiwe. Kwa sababu verse 3 inasema, Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia, maana huyu Mungu apendezawe na ubaya, mtu muovu hatakaa kwako. Haleluya! Ati kila asubuhi I always call upon the Lord. Haleluya! Kila asubuhi I let my prayers go to the Lord. Haleluya! Now once I release my prayers to the Lord, I have time to wait. Haleluya! Na ninamtazamia, ninamngojea. Jioni ya leo tunangojea huyu Mungu. Haleluya! Na atasikia maneno yetu. Why did I say usome hii Psalms? Kwa sababu hatutasema maneno tu. Bwana asifiwe. We will not just pray like the pagans ambao wanaombanga maneno mengi mengi mengi, lakini hutajua what did I say before the Lord. This evening tunaambia Bwana, unajua nitamwambia hivi, nitamwambia hivi, na maneno hiyo nitaikuwa nimeipanga mbele zake, na ikifika ni kilio, hata hicho kilio yeye ataelewa.
Ni nini hicho ninaomba? Because the Holy Spirit of the Lord is upon us this evening and is going to help us to pray to the Lord. Hallelujah. With the groanings that cannot be uttered. Hallelujah. Kilio ambacho hakiwezi tamkika, lakini Mungu kikifika kwake anasikia ikiwa maneno. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jioni ya leo, even if you find yourself crying before the Lord, it will go to the Father as a prayer. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na ni kwa nini we have confidence? Because ni Mungu tu tumekuja kuomba katika jina la Yesu. So prepare your heart. I know you have been praying. I know you have been praying. Hata saa hii umeingia umeomba, lakini sasa nataka ujue, what is this? I want to pray to God this evening. What is this cry that is in my heart? The Lord is ready to listen to the cry. Ikifika kwake atajua, kama vile hata sisi tunajua. Kuna wakati mtoto anaweza lia hata kabla akuambie ni nini, unajua either ni kuumwa na mahali ama ako na kitu inamsumbua ama ako irritated. Even our Father in heaven knows our cry. He knows when our son, our cry goes to him. He knows what his children needs. And this evening I know, just have a prayer, a serious prayer, na hayo maneno Sheketaramaganda, Rikoyaterekemazea. We pray for this altar, O God, that there shall be revelations, new revelations, new revelations, new revelations in the mighty name of Jesus, through the power of your word. Oh, rakazikataraba, rikotarikoyande, katika jina la Yesu. Oh my Father, my God, that every time we come here, oh, rikozeketaraba, rikosheketaramazea, rakozeke maganda, riketarakazai, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Just like that cripple, Rikoseketarabashandaramazaya, who was sitting for too long at the gate of the temple. Orimasheke Mazina. And when Peter and John found him, Orikoseketaramashanda, he was told to arise and walk.
That we may go out.
Makora kĩonje gĩikarĩte hau for too long. Ora kazikatarabashanda. Magĩkĩrana hoka wetwarĩo ya kĩbarĩ. Nasi jioni ya leo, rikosakataramashanda, we refuse every spirit of begging. Yes, in the name of Jesus, we break it, we refuse it, we frustrate it. We are arising and walking in the mighty name of Jesus. Because what we need is just to arise, hallelujah, and to walk into our greatness and to walk into our destinies in Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Father. Ihiga rĩa tene ma nĩngwĩhitha harĩ we, tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku, ndirĩte wĩhia wothe, ningĩra hinya waguo, ndirĩ nai hakinyĩrie kwĩhoka mũtharaba, ngĩnjaga humba nguo, ndĩ mũhũthũ ndeithagia, ngĩo kwĩhia no kũthiĩ, gĩthima gĩaku there, ndirĩ nai hakinyĩrie kwĩhoka mũtharaba, ngĩnjaga humba nguo, ndĩ mũhũthũ ndeithagia, kĩo kwĩhia no kũthiĩ, gĩthima gĩaku there. Father, in the name of Jesus, we thank you as we welcome your servant, O Lord, to speak to us. We open our hearts to your word. We open our hearts to your spirit, O God. Let a divine revelation in the mighty name of Jesus.